Ni Bwana, wewe ni Bwana. Toa sauti yako, wewe ni Bwana. Unatawala Yawe milele Bwana. One more time. Wewe ni Bwana, wewe Mfalme. Hey! Milele. Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana. Wewe ni Bwana. Wewe ni Bwana. Yeah. Hey, wewe ni Bwana. Wewe ni Bwana Yesu. Mfalme wa wafalme, unatawala milele. Wewe Mungu wetu, unaketi juu sana. Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana. Hey, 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 hey. Hey, wewe ni Bwana. Mfalme. Hey, Mfalme. Wewe ni mfalme wa wafalme, unatawala milele mfalme.
Nakushukuru kwa sababu umeiruhusu nafasi kama hii tena ili tuweze kuwepo na leo. Umetupa nafasi hii. Ninakushukuru kwa ajili ya wote ambao umewajalia neema hii na wale ambao hujawapa kufika hapa, lakini wokovu nao umefunuliwa kwao. Ninaomba nafasi hiyo ikawe na kwao pia, na wale ambao Mungu bado wako wanajisogeza katika hili eneo, wape hiyo neema ili adui asije akawazuia, ili wasipate kujua ambacho Mungu leo unataka tusikie. Ninawaombea neema hiyo iongozane pamoja nao, nami unijalie kuweza kuyanena yale ambayo wewe mwenyewe umeyaweka katika moyo wangu, ili watu waliokusanyika wasinisikie mimi, bali wakusikie wewe ndani yangu, ili wakapate kujua kusudi ulilowaitia na majira haya yakafunuliwe ndani yao. Ninakushukuru wewe Bwana, na akili zangu kazifunue zipate kuelewa na maandiko, katika jina la Yesu Kristo, amen. Mungu awabariki. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki ambao mmeweza kufika hapa, na Mungu awabariki na mliokusanyika na mlioenda kwenye nyumba za ibada. Haleluya. Kusema kweli, mimi wakati najiandaa asubuhi nikaambiwa tu usitoke.
Kuna vitu nataka kuvifunua ndani yako. Haleluya. Hii maiki inasumbua kuseti, hii nguvu yake haina, inaniumiza. Kwa hiyo Mungu awabariki mlio bahatika neema hiyo. Tuko hapa kwa ajili ya maombi ya kuliombea taifa la Tanzania, kuombea mipaka ya Tanzania, kuombea nchi, kuombea nchi. Leo Yesu aliniambia tunapaswa tuombee hii nchi hii zikiwa zimeungana namna hii. Tunaelewana? Yeah. Akaniambia muombee hiyo nchi kwa sababu ndiye iliyopewa nafasi ya wokovu, halafu ikatupa sisi nafasi ya wokovu. Kwa hiyo baadaye tutakapoenda kuingia kwenye maombi, nitakuwa nakupa maelekezo ya namna ya kufanya, lakini kwa sasa hivi nataka nikuletea ambayo Mungu ameyachagua nikupe ili upate kuyasikia. Karibuni sana watu wote wa mji wa Mwanza huu na Tanzania kokote wanakonifuatilia na kunisikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Ile maiki nyingine hii naona kama inanisumbua kwa sababu hii kuseti imepata shida. Jana tuliokuwepo tuliona ambayo Mungu alifunua. Nilieleza mambo manne. Mambo manne ambayo niliyaona yamefungwa. Kwa hiyo nirudie tu kwa haraka haraka ambayo kuwepo ili nikuelezee mengine ambayo Mungu ameelekeza niseme. Nilishuhudia mambo manne vilivyokuwa vimetengwa wakati ananifunulia jana, na nikakuelezea mambo mawili katika hayo. Niliona hilo eneo limefungwa utepe ambao hata kama ikitokea labda ajali, huwa unaonaga trafiki wanaweza wakafunga. Ni vitu ambavyo kingine unakiona kina rangi nyeupe na nyekundu, au kingine kina rangi ya njano na nyeusi, si ndio eh? Sasa lile eneo lilikuwa limezungushiwa namna hiyo wakati ananifunulia, lakini ndani yake likawa limekatwa vichumba vinne. Halafu kila chumba kilikuwa kimeandikwa. Chumba cha kwanza nilichokiona kimeandikwa maombi. Halafu chumba cha pili kimeandikwa msamaha. Halafu chumba cha tatu kimeandikwa sadaka. Halafu chumba cha nne kilikuwa kimeandikwa huduma. Kwa vyote hivi vilikuwa vimefungwa kwenye eneo moja, ni utepe uliozunguka, lakini ndani yake vimekatwa vipande. Kwa waliokuwepo nikakuelezea nilipoanza kumuuliza Mungu lile eneo maana yake nini.
Kwa hiyo najaribu kuyarudia kwa haraka haraka, wewe ambaye ukuwepo uelewe, unapoomba maombi haya huwa yanaenda wapi, na kwa nini kila siku Tanzania ndio imekuwa ya kuliliwa kilio kila siku. Manabii na watumishi wanaoinuliwa kutoka taifa hili na wanaotoka nje wanaililia Tanzania, Tanzania utapigwa, Tanzania utapigwa. Kwa nini kila mwaka hii nchi inaingia kwenye uharibifu wa kupigwa? Kwani wana maombi wako wapi? Na wanapoomba haya maombi huwa yanaenda wapi? Kwa nikaanza kumuuliza vile vichumba, vile vichumba maana yake ni, na kwa nini vimeandikwa majina? Ndipo akaniambia hiki ni chumba cha msamaha. Akasema unaona hiki chumba, nikakueleza jana niliona watu sita tu, sita tu, yani namba sita. Akasema humu kuna watu sita tu wanaosema kusamehe, yani hicho chumba hakijajaa msamaha. Halafu nikapelekwa eneo la sadaka, nikakueleza niliona watu 30. Si ndio hivyo eh? Au namba hiyo naikosea? Ni hivyo hivyo 30, yani wanaotoa sadaka inaenda kwenye chumba hicho. Hebu angalia taifa hili lote. Nikapelekwa chumba cha kile kichumba cha maombi, walikuwemo wachache sana, na chumba cha huduma. Ndipo akaniambia hivi, huwezi ukaomba msamaha kama wewe hujasamehe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nataka nikuthibitishie andiko hili ambalo jana sikulisoma na wengine ambao jana tukuwepo tukulisoma, na wewe ambaye upo sasa. Kitabu cha Marko sura ya 11. Sura ya 11 mstari wa 25. Marko 11 mstari wa 25. Nikuonyeshe Yesu alichokisema. Ule mstari wa 25 inasema hivi: nanyi kila msimamapo na kusali, sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, ili na Baba yenu aliye mbinguni awasamehe ninyi makosa yenu. Sasa angalia ule mstari wa 24, umeongea kitu cha ajabu sana. Unasema hivi: kwa sababu hiyo nawaambia yeyote muyaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Mkisali, anasema hivi. Kwa nini asiseme aminini yamekuwa yenu? Kwa nini amesema aminini yatakuwa? Maana yake umeomba, unaingia ukaguzi kabla hujapokea. Kwenye mstari wa 25 unaingia ukaguzi. Nanyi kila msimamapo kusali, sameheni kwanza. Kwa hiyo kwenye mstari wa 24 kuna kitu umekiomba unakitaka. Sasa kabla hajakijibu anakuja kwenye mstari wa 25, ukaguzi. Ili sasa Kama kinachokaguliwa kitakutwa kiko sawa sawa, ndipo yatakuwa yako, hayatakuwa. Aminini mtayapokea. Sasa inakuwa hivi, umeyapokea kwa sababu mstari wa 25 umeutekeleza. Kwa hiyo hiyo jana wakati ananionyesha hivyo vyumba, akaniambia angalia. Akaniuliza hivi, mnawezaje kuomba rehema juu ya taifa ikiwa ninyi hamsamehi? Roho ya chuki imefunika taifa. Nikakuonyesha wewe jana uliyekuwepo. Kwa hiyo maombi, akaniambia huwa anachukua neno msamaha, anachukua neno sadaka, anachukua neno maombi, anachukua na neno huduma. Vinachanganywa. Biblia inasema hivi, nikaona yule malaika akachanganya maombi ya watakatifu, si ndio? Halafu yakawa uvumba, yakawa harufu, yakatupwa juu ya nchi. Kwa hiyo huwa anayachanganya ili sasa kinacholiliwa aje juu. Angalia alivyosema, nashuka ili nione nifikia kama kitalingana na siku usiku na mchana anajikwaa kwa ajili ya dhambi ya Sodoma. Kwa hiyo analia kila siku. Kwa hiyo maombi yake kila siku yanaenda pale. Ndio akaniambia hivi, unaona hivi vyumba viko wazi. Kwa wewe jana uliyekuwepo nikakueleza. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo nataka nikushuhudie mambo ambayo uone tuko wapi kwa sasa, na watu wanaona nini, na wewe unaona nini, wewe kama kanisa unaona nini, na watu wa nchi wanaona nini juu ya nchi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi na wewe tunaweza tukaona utele, hali ya hewa nzuri, amani, lakini Mungu anaona nini? Ili wewe uweze kuona nini kama Mungu anavyoona. Neno hili niliwekea njiani, sasa nataka nikuonyeshe maana yake. Tusome kitabu cha Amosi sura ya 8. Nianzie hapo. Amosi 8 mstari wa kwanza. Amosi sura ya 8 mstari wa kwanza inasema, haya ndiyo alionionyesha Bwana Mungu, tazama kikapu cha matunda ya wakati wa hali. Akaniambia, Amos, unaona nini? Nikasema, naona kikapu cha matunda ya wakati wa hali. Ndipo Bwana akaniambia, mwisho wao umewaijilia watu wangu Israeli, sitawapita tena kamwe. Tena nyimbo za hekaluni zitakuwa vilio siku ile, asema Bwana Mungu. Mizoga itakuwa mingi kila mahali, wataitupa wakinyamaza kimya. Afu mstari wa 4, lisikieni hili ninyi mnaopenda kuwameza wahitaji na kuwakomesha maskini wa nchi. Aliponiambia kufunua hapa, nikamuuliza maana yake nini? Akasema juu ya nchi hii kuna njaa. Nikamwambia Mungu, njaa? Njaa si kuna mvua inanyesha. Akasema hivi, huwa sitangazi ubaya wakati wa ziki, huwa natangaza ubaya wakati wa chakula. Bwana Yesu asifiwe. Akaniambia wakati Namwambia Farao kuna njaa. Walikuwa wanakula na kunywa na kuivisha, wanatunza. Ndipo akaniambia njoo nikuonyeshe kilichotokea. Nikapelekwa kwenye lango lililokuwa hapo kwanza, kabla ya wakati wa kunirudisha mara ya pili. Nilimkuta yuko mlangoni, lakini analia. Machozi yake yalikuwa yanateremka, kwenye moyo wake kulikuwa na ramani ya Tanzania, lakini yale machozi yakawa yanaenda kwenye ile ramani. Nusu yake ikawa damu, halafu nusu yake ikawa sarusi ndogo nyeupe. Baadaye nikiwa na staajabu, machozi yake yanaangukia kwenye moyo wake, nikaona watu wawili. Mmoja alikuwa ameshika upande huu lile geti na upande huu, na mwingine alikuwa ameshika upande wa kushoto. Ndipo nikamuuliza maana ya haya, maana yake nini? Akaniambia hili lango ni lango la rehema Tanzania, nalo litafungwa ili watakapolia hawatasikiwa mpaka miaka 3.5 itakapokoma. Nikaona ule mnara ulikuwa mrefu umefika mpaka juu. Alafu kisha nikamwona yule malaika akatokea, akaamuliwa uondoe mnara huu, vizingiti vyake viache mpaka nyakati tatu zitakapopita juu yake. Halafu alipouondoa ule mnara, nikaona mnyororo alikuwa nao mkononi, akaufunga vile vizingiti vitatu, halafu akapaa nao mpaka juu. Baada ya hapo nikaona wanaume wawili walikuwa wanazunguka kila mahali, wanazunguka, wanazunguka, wanazunguka. Nikamuuliza, hao nao ni wakina nani? Akasema hawa ni malaika waliotumwa Sodoma kuiangamiza Sodoma, wametumwa kwenye nchi yako. Akasema kabla sijaangamiza huwa nakuja kupeleleza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na kushuhudia ili uelewe kwamba una spidi kiasi gani kuomba. Juzi nilikwambia hivi, tumepewa miezi 12 tu. Juzi hapa nikiwa nimekaa usiku, akasema hivi, Tanzania mmepewa miezi 12 kutubu. Miezi 12. Ili neno linaweza likawa lisitafasirike kwenye ufahamu wa watu kwa sababu ni neno geni. Na wengi sana wana lugha ya kusema Mungu ni mwenye rehema, Mungu si mwepesi wa hasira. Ni kweli kabisa. Kasome Biblia. Inasema hivi, Mungu ni mwingi wa hasira, lakini si mwepesi wa nini? Wa hasira. Akasema wingi wa neema mliopewa ndio utakaokuwa wingi wa hasira. Hii mic imeondolewa base yake. Yaani ni ndogo. Sijui hata. Kwa nini hamuisikii? Sasa akasema wakati wa uovu wa Sodoma alituma malaika kwenda kupeleleza.
Ndipo nikaanza kuona wale wanaume wawili wanazunguka kila mahali, wanazunguka kila mahali. Nikaona lango, halafu alikuwepo malaika moja ameketi. Halafu kila malaika akawa anapanda, mwingine anashuka. Aliyekuwa anapanda amebeba kitabu cha namna hii. Kilikuwa cha namna hii, lakini kilikuwa hakina neno Biblia, ni kitabu. Huku nyuma yake kimeandikwa Tanzania. Kwa hiyo wakifika kwa yule malaika kinafunuliwa namna hii, yanaanza kutajwa makosa ya hiyo nchi. Nikaanza kuona vidoti vidogo vidogo, ndani yake kulikuwa na bendera ya nchi. Yule malaika alikuwa ameketi kwenye lile lango. Yule malaika akitaja anaweka vema nyekundu ya wino mwekundu, anaweka. Kuja kuimaliza huu mstari wa kwanza, vema ya mstari rangi nyeupe unaiona moja inafunikwa, na malaika yule mwingine akaja hivyo hivyo. Nikamuuliza Yesu, ina maana ndivyo uovu wetu umefika kiasi hiki? Akaniambia hivi, unalijua kosa? Nikasema kwa kweli Mungu silijui, naomba unieleze. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hebu fikiria mwana wa Mungu, wewe unayenisikiliza hapa na unayenitazama sasa hivi, kama tutachukulia simple, hamna tatizo. Nebukadneza wakati anaambiwa na Danieli, ameuona ule mti una matunda mengi, umefika mbinguni, kila aina ya ndege na wanyama wako juu na chini yake. Ghafla akaona shoka limewekwa, ule mti ukakatwa. Halafu hakuelewa maana yake. Akauona ule mti umefungwa mnyororo, halafu akasikia nyakati 7 zitapita juu yake, ndipo mti huu utarejewa. Hakuelewa. Akamuita Danieli, akamuuliza, bana, nimeona mti, maana yake nini? Akaambiwa mti ni wewe, hayo matunda utajiri ulionao, ndege na wanyama uliowaona ndivyo waketio kwako, maana ufalme huu umeenea dunia yote, lakini Mungu atauondoa kwako kama hautatubu. Nebukadneza, ukienda kusoma, alipewa muda wa miezi 12 atengeneze, lakini alipuuza. Kwa hiyo yeye akalizika na tafasiri ya ndoto. Na wewe usipoangalia, unaweza toka unafurahia kusikiliza maono. Mungu amekufunulia nini? Haleluya. Sasa angalia, tumepewa muda mfupi sana. Miezi imebaki miezi 11. Hafu angalia watu, angalia wana maombi, kwa sababu ilitakiwa tunamaliza hapa, kuna mahali wapo wamekusanyika, tunaenda, kuna mahali wapo wamekusanyika, lakini sasa hivi kila mtu ana ya kwake. Huyu anaombea, mimi niko huku naombea, na huyu mimi niko huku naombea. Okay, kwa nini hivi vyumba sasa havijai? Alipomaliza kunieleza hayo na kunionyesha wale malaika, ndipo akaniambia njoo nikuonyeshe uovu ulioko juu ya taifa hili. Nikapelekwa, nikaona jengo kubwa, hili ni dogo, lilikuwa na milango ya chuma. Niliposogelea namna hii, lile lango likafunguka, halafu ndani yake nikaona kitambaa cheusi kimefunika juu. Kile kitambaa kikaondolewa kama ukurasa. Niliona vitoto vidogo vidogo Kuanzia miaka sifuri, miezi, muda wa sifuri mpaka miezi miwili mitatu, walikuwa hawana utumbo ndani yao, ndimi zao zilikuwa zimetoka. Nilipowaona nililia, halafu Yesu akalia, akainama chini, akasema, huu ndio uovu unaotendeka kwenye taifa hili. Nikamuuliza maana yake nini hii? Akasema mimba zinazotolewa Tanzania, roho zake ndo hao watoto, vilio vyake vimefika masikioni mwangu. Nasema sikie neno la Bwana ni hili, ole wake atoaye mimba, na ole wake anayeshiriki kuitoa, na ole wake ashaurie kuitoa hiyo mimba. Yesu alisema hayo maneno, ole wake. Akaniambia kanisa limenyamaza, watu wa nchi hawana hofu tena, hawaogopi. Akaniuliza hivi, ungekuwa wewe ungefanya nini? Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Nilipolia nilijikuta nimetoka nje, halafu lile lango likafungwa. Akasema, waambie watu wangu waomboleze sana, ili uovu huu ni ufute katika nchi. Akasema nchi, yani ardhi, imepokea damu isiyokuwa na hatia. Kwa hiyo akanionyesha makosa matatu: kosa la nchi na kosa la watu na kosa la watu wa nchi. Kosa la nchi, kosa la watu na kosa la kanisa. Mambo matatu: kosa la nchi na kosa la watu na kosa la kanisa. Kila eneo lina adhabu yake. Usichanganye adhabu ya nchi ukaichanganya na adhabu ya watu. Ni vitu viwili vinavyotofautiana. Angalia ile Ezekieli inavyosema. Ezekieli sura ile ya 22. Ezekieli 22 mstari wa 23. Biblia inasema hivi: neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu, iambie nchi, wewe u nchi usiosafika wala kunyeshewa mvua siku ya ghadhabu. Wewe u nchi. Angalia huyu mwanadamu, hawaambii watu, ameambiwa iambie nchi. Alipomaliza kunieleza hili eneo, akanihamisha. Nikaona wale malaika waliokuwa wameshika lile lango wakalirudisha. Halafu Yesu akatega mgongo, akageuka, akaniambia kwenye kitabu hiki cha Ezekieli sura ya 7, Ezekieli sura ya 7 mstari wa kwanza inasema hivi: tena neno la Bwana likanijia kusema, na wewe mwanadamu, Bwana Mungu aiambia hivi nchi ya Israeli, ni mwisho, ni mwisho, umeijia pembe nne za nchi, sasa mwisho huu unakupata, nami Nami nitakuletea hasira yangu, nitakuhukumu sawasawa na njia zako, nami nitakupatiliza machukizo yako yote. Jicho langu halitakuachilia, wala sitaona huruma, bali nitakupatiliza njia zako zote na machukizo yako yote, na machukizo yako yatakuwa katikati yako, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Halafu mstari wa 5 unasema, Bwana Mungu asema hivi, ni jambo baya, jambo baya la namna ya pekee, la namna ya pekee yake. Angalia linakuja, mwisho huu umekuja. Angalia hilo neno limethibitishwa mara 4. Akaniambia, neno ninalolithibitisha mara 4 huwa nimezamiria kutenda. Sasa kuna gharama ya kumgeuza ili agairi. Bwana Yesu asifiwe. Sio tu kipindi, sio tu ni kipindi cha maombi, huu ni muda wa maombi, sio hivyo. Sikia, Esther alikuwa na kipindi chake cha kuomba, na Waisraeli nao walikuwa na kipindi chao cha kuomba. Wakati Esther amepewa nafasi ya kutengeneza wokovu kule ngomeni Shushani, akajisahau. Sikiliza, alijisahau. Ukaandikwa waraka bila yeye kujua. Mfalme akaugonga muhuri, ukasambazwa kwenye majimbo yote ambako Waisraeli wote wapo, ili Wayahudi wote wauawe. Sikia kilichotokea. Waisraeli waliingia kwenye maombi kama wanavyofanyaga, lakini likamtafuta anayehusika kuleta wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa hivi kila mtu na dini yake tunaomba, si ndio? Kila mtu na imani yake. Sasa hili jambo si la kila mtu na imani yake, wanatafutwa wahusika, ambalo ni kanisa. Mnanisikia? Si kila mtu na imani yake kwenye hili jambo. Mnisikie wa Tanzania. Hey. Kama mtapuuza kama mwaka 2020 nilivyotumwa mkapuuza. Akasema, angalia, wakati ule naletewa habari za aliyekuwepo hapo kwanza. Sasa kwenye ufahamu wako Roho Mtakatifu akusaidie kukufunulia ni nani. Sasa maana yake naongea kinabii sasa, si ndio? Maana nabii naye anafunua mafumbo. Nikaambiwa, angalia kinachokuja, waambie hivi, siku ile kanisa limefunga, limeomba, Mungu tunataka mtu wa namna hii, tunataka mtu hii. Cheki kilichotokea, wakapewa, lakini hawakwenda kushukuru. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize, hawakwenda kushukuru. Kwa hiyo Mungu alichokifanya hakuthibitisha kiti. Ngoja nirudie hili. Wakati wakoma 10 wanakutana na Yesu wakaponywa, si ndio? Waliambiwa hivi, nendeni mmetakasika. Halafu siku ya kushukuru akarudi mmoja. Yesu akauliza hivi, Si niliponya watu 10, wengine wako wapi? Basi akaambiwa, nenda zako, imani yako imekuponya nawe umetakasika. Swali langu ni hili, wale ambao hawakurudi, kwa nini Yesu alijisikia vibaya kutokurudi ili washukuru? Yaani kwa nini alijisikia vibaya? Kwa sababu kama ni mniunya, si ndio? Ni swala tu la kumwambia pona, hata usipokuja kunishukuru ni sawa tu. Yaani kwa nini Yesu alijisikia vibaya? Bwana Yesu asifiwe. Sasa swali langu ni hili, yule mwenye ukoma mmoja aliambiwa hivi, imani yako imekuponya, nenda zako nao umetakasika. Wale 9 walifanyeje? Maana yake hawakutakasika. Kwa sababu alipaswa tu kumwambia yule mmoja hivi, si niliwaponya jana? Niliwaponya tu jana. Kwa hiyo hakupaswa. Kwa hiyo Yesu hakupaswa. Unaonaje mimi nikija kwako nikakuomba milioni 5, halafu ukanipa hizo milioni 5, halafu unamaliza kunipa naweka kwenye begi na kuinuka kwenye kiti na kutoka nje, unaweza ukajisikiaje? Vibaya. Okay. Yule ambaye yeye atoae, kwa nini hashukuriwi? Sasa akaniambia hivi, angalia, walipoacha kushukuru, mimi nikaingia ndani ya moyo wa yule mtu, nikaanza kusema niombeeni. Halafu wanadamu wakaona ni sura ya huyo mtu, kumbe ndani yake Kristo alikuwemo akiwajaribu wa Tanzania. Akanifunulia andiko hili katika hilo eneo, Danieli sura ya 4. Danieli sura ya 4 mstari wa 30 unasema hivi: mfalme akanena akasema, mji huu sio Babeli mkubwa niliyoujenga mimi uwe kao langu la kifalme kwa uwezo wa nguvu zangu, ili uwe utukufu wa enzi yangu? Angalia mstari wa 31. Hata neno lile lilipokuwa katika kinywa cha mfalme, sauti ilikuja kutoka mbinguni ikisema, e mfalme Nebukadneza, maneno haya unaambiwa wewe, ufalme huu umeondolewa kwako. Kile kinywa ni cha Nebukadneza, sauti ni ya Mungu. Kwa hiyo wakati anasikia kusema, hakujua ni Mungu anamwambia yeye kwamba ufalme huu ni wangu. Yaani hii Babeli pamoja na kubeba wingi wa miungu, lakini kiti changu cha enzi kiko hapa. Kwa nini? Kwa sababu Danieli na wenzie wako hapa. Kwa mahali popote walipo na mimi nipo. Tunaenda sawa sawa. Kwa hiyo akamuonyesha kwamba nilipaandaa kwa ajili ya Israeli hapa, akafikiri ni yeye. Ukiyasoma hayo maneno ukalinganisha na huyu mtu, kinywa chake ni cha kibinadamu, sauti yake ni ya Mungu, halafu watu wake hawakujua. Ndipo nikaona hivi, akaondolewa. Wakati alipokuwa akifika mbele ya watu hivi, namuona anaondolewa, anawekwa pembeni, halafu Yesu anaingia ndani yake, halafu anasimama mbele yao, anasema niombeeni. Akaniuliza hivi, unafikiri kwa nini niliwaambia wakina Petro waniombee? Maana kazi niliyokuwa nimetumwa ilikuwa ni ya msaada Wa kutegemezwa. Akaniambia hivi, nikadhihirika katika majira haya kwenye kizazi hiki. Sasa akasema, waambie watu wanapoomba kuombea rais. Wengi sana wamejikwaa, kanisa limejikwaa. Hiki ndicho kinamkasirisha Mungu kweli kweli. Wengi sana wamejikwaa kwa ajili ya huyu mama. Sasa nataka nikuonyeshe hasara yake na madhara yake yalivyo, na kama hatutaiondoa hii dhambi hapo ambapo mtakimbilia. Wakati Sauli ameondolewa kwenye kiti, Daudi anaandaliwa, hakuombea kiti. Kwa hiyo Sauli akakataliwa akiwa kwenye kiti. Daudi naye alipokuja kuikalia kikamkataa akiwa kwenye kiti. Sasa nisikilize vizuri. Wakati ananifunulia haya, kunionyesha kosa, uovu huu umetokea wapi, kwa nini tunatangaziwa kupigwa, akasema niliwapa huyu mtu ili niwatafutie sababu ya kuwapiga. Ngoja nirudie. Wakati wa Israeli wamesema Samueli, tunataka mfalme, hawakumtafuta yule mfalme, alimtafuta Mungu. Tunaenda sawa sawa? Mungu alikuwa hakubaliani naye Sauli. Kwa hiyo Waisraeli wanataka mfalme ili awaamue kama mataifa mengine. Mungu akasikia, akamwambia Samueli hivi, hawajakukataa wewe, wamenikataa mimi. Sawa sawa. Sasa nitawaletea huyo mtu. Wakapewa. Lengo lilikuwa ni lipi? Lengo lilikuwa ni kutafutiwa sababu Israeli wapigwe. Ndiyo maana Sauli hakuzingatia mambo ya ibada. Sanduku liliondoka. Halo? Wewe unataka azingatie. Nilikwambia jana, wewe unataka umlazimishe mwenye dhambi amwamini Mungu badala umfanye akuamini wewe. Mfanye mwenye dhambi akuamini wewe kwanza, ndipo amwamini Mungu. Hii ni formula. Kwa sababu watu hawa sisi tulijitoa kwa Mungu tangu Eden, tukajitoa. Kwa hiyo Mungu akaanzisha mpango wa kutuma mtu. Kwa hiyo huyo mtu kwanza yeye na Mungu waaminiane, halafu Mungu amwaminishe hao watu. Kwa hiyo Musa alipoletewa, Musa akakwepa hiyo, nilikuonyesha jana. Anaambiwa chukua watu wako. Akasema kwani ni wa kwangu mimi niliwazaa hawa? Yesu alipokuja akapewa, akasema walikuwa wako ukanipa mimi, nami nimekupa wewe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa alipokuwa akinieleza hayo, akaniambia nimetafuta sababu ili niwapige ndani yake. Akaniambia hivi, unamwona huyu mtu aliyopo sasa, wewe unamfananisha afanye kama alivyokuwa anafanya yule wa kwanza, halafu yeye hafanyi unavyotaka, anafanya anavyotaka Mungu. Nielewe.
Nasema hivi, wakati Nebukadneza anaivamia Yerusalemu, alikuwa ametumwa na Mungu. Mungu anasema huyu Nebukadneza ni mtumishi wangu. Sasa ni mtumishi wake kivipi? Mwabudu miungu. Hamwabudu Mungu wa Israeli, lakini anaitwa ni mtumishi wake. Kwenye utumishi upi? Ili uninyoshee, ulete adabu juu ya watu hawa. Sasa akaniambia hivi, baada ya yule mtu kuondolewa, cheki kilichotokea. Kanisa likanungunika, likalaani, likatukana. Tukapewa mtu. Kosa la pili, hatukwenda kumshukuru huyo Mungu kwa huyo mtu, tukaendelea kumkataa. Kwa hiyo nikaletewa viti, nikaletewa kiti, viti viwili, vyote vilikuwa vina mfanano mmoja. Vile viti vilikuwa vimepambwa vyote kwa rangi moja. Halafu nikaona kimoja hakina mtu, ila kimeshikiliwa mkono. Yesu akaniambia hivi, mwambie huyu mtu aketi kwenye hiki kiti. Lakini akasema hata keti kwa sababu amekataliwa na watu wangu. Kwa hiyo na yeye anakataliwa. Kwa hiyo kile kiti kinaanza kumkataa. Akasema waambie wasipoomboleza naye kitamkataa kama Daudi kilivyomkataa. Wewe si unamchukia? Si unamchukia rais wako eh? Ha. Kana kwamba yeye. Yesu aliniambia hivi, hajawekwa ili akutengenezee uchumi wewe. Amewekwa ili asimamie sheria za nchi wewe uendelee kumtafuta Mungu kwa uhuru. Kwa sababu Yesu aliniuliza swali hivi, tangu huyu mtu nimemweka alishawahi kuzuia ibada? Nikasema kwa kweli Mungu hapana. Sasa akaniuliza kwa nini watu wangu wanamchukia? Niambieni basi, mnithibitishie nyinyi. Kwa nini mnachuki naye? Kosa kubwa ni hilo. Ndio kosa. Watu wa nchi wamenyosha kidole. Watu wa nchi wamefumbua kinywa. Kanisa limenyosha kidole kuhukumu. Kuhukumu. Watu wa nchi wananyosha kidole kwa sababu hawamjui Mungu. Biblia inasema hivi, heri amtegemeaye Bwana hata tahayarika, hata wakati wa hali. Wakati wa hali maana yake hata kama ni wakati wa mabadiliko ya utawala, kama watu wanamtegemea Mungu ndio watakaosababisha uchumi utokee. Mungu huwa hazihirishi utukufu kwenye utukufu. Huwa anasubiri utukufu uondoke ndipo alete utukufu mwingine. Kwa hiyo ana uwezo wa kutumia mazingira ya utawala ulioingia ili kuleta utukufu. Kwa hiyo usipojua unaondolewa. Nisikie, nasema hivi. Ukiona Mungu ameleta utawala unaotaka wewe na nchi yako ikawa vizuri, ukala unavyotaka, ukaishi unavyotaka, ukafanikiwa unavyotaka, ujue unapimwa wewe ufahamu wako uko kiasi gani kumjua Mungu katika wingi wa utele. Ndivyo Biblia imesema. Mtakapojenga katika nchi inayopeleka, mkalima mizabibu, mkaivisha, mkala mkashiba, angalieni msije mkamsahau Bwana Mungu. Maana yake katika wingi wa neema kuna hatari ya Mungu kusahauliwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakati Israeli wanapewa Sauli, lengo sio Sauli. Lengo Sauli asifuate kama Mungu anavyotaka.
Ili Waisraeli wamrudie Mungu, maana walishamkataa, hawakujua. Alipomaliza kunieleza hayo, ndipo nikawatazama wale malaika wawili wakalirudisha lile lango namna hii, halikuwekewa komeo. Akasema kiwango cha toba ya Tanzania kitakavyonilingana ndivyo lango hili litakavyofunguka. Lakini wakiendelea kunyamaza kabisa, lango hili litafungwa mpaka majira ya miaka 3.5. Kamuulizeni huyo Mungu, si mnasema naye? Kwa nini nikushuhudia haya? Kwa sababu sitegemei kuweka kanisa ili uje kanisani kwangu, sitegemei. Maana niliyaonywa, nikaambiwa huruhusiwi kuweka kanisa. Kwa hiyo siku tu nikisema naweka kanisa na kufa. Yaani siku tu nikisema naweka kanisa na kufa, maana yake nimeasi. Sasa nakwambia kama ndugu yangu katika Kristo, nakwambia kama rafiki yangu katika Bwana, halafu nakwambia kama mwana mwenzangu katika Mungu, ili tujinyenyekeze, tumwambie Bwana lifungue lango, bado ingaliko sisi Mungu bado tunakutafuta. Tazama watoto wetu e Bwana Mungu waliozaliwa leo bado hawajakujua e Bwana. Ukifunga hili lango wapi watakujulia wewe? Sisi bado tupo Mungu, tunaomba hiyo rehema. Hata kama sisi hatuwezi kukushawishi uweze kutugeukia, basi kumbuka kizazi chetu ambacho hakijakujua wewe, kili kiikute neema na imani tuliyoitunza sisi, wapate kukujua. Nani anaweza kusimama namna hiyo ili tumshawishi Mungu? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jana nilikwambia hivi, hii mvua inaonyesha, narudia tena kwa sababu watu hawakuwepo wengine, narudia tena ili ujue, ili Mungu akikufunulia uyafanyie kazi. Hii mvua inaonyesha kila mahali, si kwa ajili ya chakula ule. Ndiyo maana nilikueleza jana hivi, wakati namuona mama huku kote kumeteketea moto, wakati ile bendera naiona inaungua moto kuanzia huku mpaka huku, halafu hii rangi ya kijani haikuteketea, na yeye alikuwa kwenye hii rangi ya kijani. Yesu akaniambia hivi, huyu ndiye ameandaliwa kuifanya nchi iweze kusimama wakati kanisa likishughulika kutoka kwenye adhabu. Sasa akaniambia, wakati Farao namfunulia ndoto ya miaka 7, ile mvua ilikuwa si kwa ajili ya kulima na kula, ilikuwa ni kwa ajili ya kulima na kutunza, maana hawataikwepa, ili mataifa mengine yanapopitia huo mpito, Misri na Israeli asitahayarike, ijapokuwa yuko wapi? Utumwani. Tunaenda sawa sawa. Ndipo akanisema, na wakati huu nimeamuru majira haya katika taifa hili, ili kwamba walioko kwenye nafasi za utawala wafunuliwe na watu wa Mungu kwamba sikia mheshimiwa, au sikia wewe, Mungu ameniongoza kwako nikwambie kwamba hii mvua unayoiona iamuru serikali iwe tengeneze magara ili mtunze chakula. Sasa watu wanaogopa kwamba utahojiwa. Sasa wanaogopa utahojiwa, wewe umejuaje? Kwa hiyo unaona unyamaze ili nchi ingie pabaya. Nimekusonta bila sauti.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa ili tuyafunue hayo ni mpaka tuondoe chuki walioko mbele yako. Angalia Warumi sura ya 13. Warumi sura ya 13. Najaribu kukushuhudia haya ili uweze kujua, mwana wa Mungu, kwamba hata kama tusipoungana wote, uweze kujua kwamba taifa hili liko kwenye mzigo gani. Ili tunapoenda kuomba, unapoendelea kuomba, omba kweli kweli kuliko mchezo. Warumi sura ya 13 mstari wa kwanza inasema, kila mtu na itii mamlaka iliyokuu, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na ile iliyopo imeamuliwa na Mungu. Hivyo amwasie mwenye mamlaka hushindana na agizo la Mungu, nao washindanao watajipatia hukumu. Wale washindanao. Kwa hiyo huwezi ukashindana na mwenye mamlaka kama anakupendeza, huwezi ukashindana naye, si ndio? Kwa hiyo watu wanapoanza kushindana na wenye mamlaka, maana yake wao wanaona kana kwamba anaenda kinyume. Kwa nini najaribu kulielezea kinagaubaga, maana hapa ndipo kiini Yesu analilia hapa. Nilichokiona mwana wa Mungu hutaweza kukistahimili. Baada ya kumaliza kunielezea haya, ndipo nilipoona panga nne zilizokuwa zinageuka namna hii. Mmoja ulikuwa mashariki, mwingine ulikuwa magharibi, mwingine kusini, mwingine kaskazini, zikiwa zinapishana hivi. Kisha nikaona vikombe vitatu vilikuwa angani, lakini vimejiachia nafasi. Ndipo niliposikia sauti ikasema, pasua hivyo vikombe. Akatokea malaika na upanga, akavipasua vile vikombe vyote vitatu. Alipovipasua, nikaona vikaanza kumwaga damu badala ya maji. Ndipo nilipoona watu, watoto wadogo hawana wazazi, walikuwa wanakimbia huku na huku. Niliona wao kwa wao wakageukiana, wakaanza kuinukiana. Baada ya hapo akaniletea diaba lililokuwa kubwa. Nililiona hapo kwanza likiwa limefunuliwa kidogo, lakini lilikuwa na maji kidogo. Ndani yake kulikuwemo udongo uliokuwa kama na unyevunyevu. Nikamuuliza maana hili diaba maana yake nini? Nikaliona kwa mbele yake limeandikwa Tanzania. Akasema hili diaba ni mfano wa nchi ya Tanzania. Akasema hayo maji unayoyaona kidogo ni neema iliyoko juu ya taifa hili. Halafu akasema huo udongo ni mioyo ya watu iliyomo ndani ya taifa hilo. Nalo neno likaanguka kwenye udongo mzuri. Kwa hiyo kumbe si mioyo inafananishwa na udongo mzuri, eh? Kwa hiyo akaniambia, angalia hayo maji ni neema, nayo i tayari kukauka. Alipokuja kunirudishia hii juzi, nikaliona lile diaba liko katikati ya barabara, halafu limekauka, maji yake hayapo. Nikamuuliza maana yake nini? Akasema maana yake hayo maji yameshakauka, neema imekoma. Akasema tazama, nikaona watu wanainukiana, yani wakali. Angalia leo, hakuna anayehofu, hakuna anayeogopa maonyo ya serikali, hakuna anayeogopa maonyo ya neno la Mungu, hayupo. Kila mtu, mwanaume anamwanukia mumewe, mwanaume anamuinukia mkewe, mtoto anamuinukia baba yake. Utaona yanayoendelea. Kunini? Hofu imeondoka.
Hofu ya Mungu imetoweka. Haleluya. Unafikiri nini unapoenda kuomba kama kanisa? Mbele yako kipi kinasimama? Je, ni mambo ya future yako ya mbele au taifa lako ndilo linaanza kusimama limebeba nini? Nini kinachoanza kutangulia ili ukiombee? Unapoingia kuomba, mimi nachotaka kujua, unapoingia kuomba, Mungu, hawa ndugu zangu, machozi yangu yanalia moyoni mwangu. Heri ingelikuwa Bwana ukafunua macho ya mioyo ya nchi hii wakapata kuona. Baragumu ikifuriliza kulia, nyuma yake kuna tetemeko. Ilipofuriliza kulia, waliona mlima umetetemeka, moto ukatokea. Wahubiri na wachungaji na maaskofu wanaopata neema ya kufunuliwa wamefunuliwa na wamezidi kufuriliza kusema. Watu wameziba masikio, hawataki kusikia tena. Wakisikia wanaambiwa wanatuogopesha tu. Wengi sana wanatuma jumbe kwenye mtandao, wewe, yani wewe. Mwingine alinitumia ujumbe, yani wewe utapotea dakika moja, wewe unaogopesha watu. Naambiwa nitapotea dakika hii. Basi kwa hiyo mtakapoona nimepotea, mjue nimepotea. Watu hawataki kutubu, hawataki tena kusikia maonyo, hawataki kutetemeka. Mambo ya Nyakati wa kwanza, Mambo ya Nyakati wa kwanza sura ya 29 mstari wa 23. Mambo ya Nyakati wa kwanza 29. Neno hili nilipewa na mimi nalisoma kwako kama Roho alivyoniagiza. Mstari wa 23, Biblia inasema, ndipo Sulemani akaketi katika kiti cha enzi cha Bwana awe mfalme badala ya Daudi babaye. Akafanikiwa na Israeli wote wakamtii. Kwa nini nimesoma neno hili? Yesu akaniambia, waambie kanisa langu waombee kile kiti, waombee kile kiti. Wengi sana nakutana nao, yaani ndio utaelewa kwenye mioyo ya watu wanafikiri nini. Wengine walikuwa wananiambia, sasa wewe Malendeja, yaani mimi, yaani hata nikisikia tu jina la huyu mama yaani nasikia kuchafukwa, kama alivyokuwa anasema huyu baba, yaani nasikia, halafu ni mwana maombi. Sasa wewe unasema tumuombe, yaani huoni vile vyumba havitajaa? Vile vyumba. Hosea Kuna neno na kuna ushuhuda ambao Bwana alinifunulia bila andiko. Hosea sura ya 10. Akasema nimekupa haya ili apate kusibitika maneno yangu, ili watu wapate kujua hakika nimekutuma. Hosea sura ya 10 mstari wa kwanza inasema, Israeli ni mzabibu utoao matunda yake kwa kadiri ya wingi wa matunda yake, kwa kadiri hiyo hiyo ameongeza madhabahu zake, kwa kadiri ya wema wa nchi yake, kwa kadiri hiyo hiyo wamefanya nguzo nzuri. Moyo wao umegawanyika, sasa wataonekana kuwa na hatia. Yeye atazipiga madhabahu zao, ataharibu nguzo zao. Yamkini sasa watasema hatumchi. Yamkini watasema hatuna mfalme, kwa maana hatumchi Bwana. Na mfalme huyu je, aweza kututendea nini? Ndio neno linaloulizwa usiku na mchana. Je, matunda yamepigwa? Hayapo. Watu wanatumia nguvu kubwa sana kutengeneza uchumi, matokeo madogo. Sasa wataonekana na hatia. Jana nilikuambia hivi, kama Esther asingetengeneza kwanza, hata yeye asingesikilizwa maombi yake. Upanga wa Hamani ungekuja, alikuwa anaondoka. Kwa nini? Wakati inatangazwa mbio ya Waisraeli kuuawa, walikuwa kwenye adhabu ya pigo. Walihamishwa na Nebukadneza, wakawa wanabadilishiwa wafalme tu. Akatoka Nebukadneza, akaingia yule mtoto wake, wakaingia utawala wa Wajemi na Wamedi, wakaingia wakina Asuero. Wale Waisraeli wako kwenye huo mpito wa adhabu. Sasa wakiwa katikati ya adhabu, ikaja ore ya Hamani, wakaingia kuomboleza, hawakusikiwa. Mordekai ndipo akafunuliwa ndani yake kwamba aliyebeba zamana ya sauti ya Mungu ni Esther. Akamfuata, akamwambia, sikiliza mama, nani alijua kwamba nyakati hizi uliwekwa kwenye kiti hicho ili uweze kulileta taifa la Israeli kuwa salama? Kwa sababu yule mama wakati anaambiwa anasema naye alikuwa anajibu tu kama sasa hivi. Unajua hakuna anayeweza kwenda kule, yani si ndio alikuwa malkia, unaweza ukakuta na vidole sijui mnaviwekagaje kama yani mmekuwa degedege. Yani unageuzi ili kukuonyesha kwamba hilo neno mimi silipokei. Anakugeuzia na staili ya kukaa mkono kana kwamba kwenye hivi vidole ameshika sijui kitu gani. Kwa yawezekana yule mama naye kwa urembo aliyokuwa nao, yawezekana, maana Biblia haijafunua, ila tu kwa ufahamu wako unaweza ukaelewa wakati anamjibu Mordekai, Mordekai akiwa kwenye mudi ya hofu ya Mungu, Esther hayumo kwenye hiyo mudi, anasema unajua kuna sheria iliyoamuliwa kwa Wajemi na Wamedi, hakuna mtu anayeweza kumwona mfalme. Yaani hatetemeki kusikia Waisraeli wamefunga wanalia, na zimebaki siku chache tu upanga wa Hamani utapita. Hatetemeki. Mordekai alipomwambia, sikia we mama, Waisraeli wataokolewa kwa njia nyingine, lakini wewe na nyumba yako Mtaangamia. Aliposikia hivyo, ndipo moyo wake ukaingia hofu. Akasema sasa nitafunga. Hebu cheki alichofunga. Maombi gani alienda kuomba? Maombi yapi alienda kuomba? Maana yake alienda kuomba maombi ya kuomba kibali ili aeleze jambo lake asikilizwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Yesu ananifunulia haya mambo, aliniambia hivi, mambo matatu yameleta hatia. Nchi imepoteza kibali kwa Mungu. Kibali. Kibali kimepotea. La pili, kanisa limepoteza neema. Neema. Neema ya Kristo. Mliokolewa kwa neema. Ndipo akanifunulia kitabu hiki, Zekaria 13. Kitabu cha Zekaria 13 sura ya 10, Zekaria 13 mstari wa kwanza inasema, katika siku hiyo watu wa nyumba ya Daudi na wenyeji wa Yerusalemu watafunguliwa chemichemi kwa dhambi na kwa unajisi. Angalia. Kwa nini Mungu anaruhusu dhambi? Ndipo alete neema ya Roho. Angalia anavyosema. Nitakuonyesha. Ule mstari wa pili anasema, kisha itakuwa katika nchi, katika siku hiyo, asema Bwana wa majeshi, nitakatilia mbali majina ya sanamu katika nchi, yasikumbukwe tena. Pia nitawafukuza manabii na roho chafu watoke katika nchi. Tena itakuwa ya kwamba mtu awaye yote atakapotoa unabii, basi baba yake na mama yake waliomzaa watamwambia, hautaishi, kwa maana unanena maneno ya uongo kwa jina la Bwana. Na baba yake na mama yake waliomzaa watamtumbua atawapa unabii. Alafu angalia ile sura ya 12 mstari wa 10 unavyosema, nami nitawamwagia watu wa nyumba ya Daudi na wenyeji wa Yerusalemu roho ya neema na kuomba, nao watamtazama yeye watamuombolezea yeye waliyemchoma, nao watamuombolezea kama vile mtu aombolezeavyo mwanawe wa pekee, nao wataona uchungu kwa ajili yake. Lakini angalia ile sura ya 13, atafungulia uovu kwenye nyumba hiyo hiyo ya Daudi na wenyeji wa Yerusalemu hiyo hiyo. Halafu sura ya 12 atamwaga roho ya neema na kuomba kwenye nyumba, kwenye watu wa nyumba ya Daudi na wenyeji wa Yerusalemu wale wale. Maana yake nini? Kwa nini anatajwa Daudi? Daudi ndiye amelibeba jina la Bwana wa majeshi ambaye ni Kristo. Ndivyo maana yake. Wasomaji wa Biblia mnaelewa. Daudi, Yusufu. Daudi, Yusufu. Ndiyo maana angalia, Yesu haitwi mwana wa Ibrahimu, anaitwa mwana wa Daudi. Kwa hiyo kanisa lote linahesabiwa kwenye nyumba ya Daudi, maana huyo wamwabuduye ametokea kwenye hiyo nyumba. Baada ya hayo yote, nilipoyaona hayo, baada ya yule malaika, wale malaika kufunga lile geti na wale malaika ambao walikuwa wanazunguka, ndipo nikawaona wale malaika wameanza kwenda, wakaenda mpaka kule Nikaona mahali ambapo wakati ule nimeonyeshwa kile kioo cha kipindi kile kilipochomoza kikafunika nchi nzima, wakati wa hali iliyopitaga huko nyuma, nyinyi mnafahamu, kilifunika taifa zima. Kwa hiyo nikaona tena wala malaika wameenda pale pale. Yule malaika ambaye alikuwa ananionyesha, alafu Yesu akiwa mbele yangu, akanichukua akaniambia twende nikuonyeshe kitakachokuja sasa. Akanipeleka mpaka mahali ambapo kioo kilikuwa kimechomozea. Nikaona malango yanafungwa. Akaniambia mipaka yake katika roho, sio katika mwili, katika roho imeanza kufungwa. Haleluya. Haleluya. Kaulize Yerusalemu, wakati Nebukadneza ameingia, kama malango yake yalifunguliwa, yalifungwa. Lile lango kuu la kuingia mjini lilifungwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Tunaenda sawa sawa. Ndipo nikamwona yule malaika alikuwa amesimama. Ghafla alisimama mbele yangu namna hii. Wakati ule baada ya kunionyesha haya yote, akaja akarudi mara ya pili yake, nikiwa nimelala lakini sijalala. Yaani nimelala lakini sijalala. Kuna kulala mwili halafu kuna kulala macho. Kwa hiyo nilikuwa sijalala katika macho, ila katika mwili nilikuwa naona. Mwili nimelala. Ndipo nilipoona moshi unaingia kule ndani. Ilikuwa jioni jioni. Ghafla nikamwona yule malaika amesimama. Akaniambia, mimi ni malaika wa Bwana wa majeshi, nimetumwa kukuonyesha mambo yanayoenda kutimizwa. Nilipoinuka hivi, akaniambia inuka, akanishika huu mkono wa kulia, akaniambia twende. Nikaona mto mkubwa ulikuwa unatoka hivi mashariki, halafu unaenda hivi magharibi. Ghafla yale maji yakaanza kutoka yanakoenda, yanarudi yanarudi hivi. Nikaanza kuuliza maana yake nini, mbona sijawahi kuonaga haya mambo? Nikiwa na staajabu namna hiyo, akaniambia twende. Akanichukua, amenishika huu mkono, tukaenda mpaka kwenye ule mto yanapotokea. Nikaona ule mto, kumbe yale maji mimi nilipokuwa nayaona yanarudi hivi. Akaniambia haya maji yalikauka muda mrefu sana. Bwana Yesu asifiwe. Sio sasa ulivyoona. Akaniambia hili ni tendo nililokuonyesha lililopita, sio lililopo. Akaniambia chemichemi zake zimeondolewa. Unajua nikiyashuhudia ya mambo ni kama naigiza Kwa sababu ni mvua ipo, nyasi zinaota, maji, chemichemi zinaendelea. Yaani nikiyashuhudia kana kwamba naigiza hivi. Hakuna Mungu ambapo aliwahi kutenda jambo bila kujiacha bila ushuhuda. Kasome Biblia. Yesu hakujiacha bila ushuhuda. Wewe unaweza ukaona ni miaka miwili mingi sana, ila yeye anaona mwaka siku moja ni sawa sana miaka 1000. Sasa ili wewe upate miaka miwili ndani ya mwaka miaka 1000, gawamo ili itokemo miwili. Unaweza ukajikuta unaishi wewe unakufa na mimi nakufa na watoto wetu wanakufa, halafu ndo adhabu inatokea. Kumbe tulipaswa kuitengeneza sisi sasa hivi. Sasa jambo hili ninalokuambia si la kizazi kijacho, ni la sasa. Tengenezeni. Tengenezeni kanisa, mmepewa dhamana hii. Yesu ingaliko bado malangoni, Ijapokuwa ametega mgongo, tengenezeni Tanzania, tengenezeni. Hata kama nitaitwa popote, nitaeleza hivi hivi bila kuogopa, maana nitasema kile nilichoonyeshwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Baada ya kumaliza kunionyesha hayo, ndipo nikaona yule malaika akapita kwenye mito, akaanza kupita na kwenye maziwa, akapita mpaka kwenye bahari. Alikuwa anaenda kwa kasi, alikuwa na kikombe chekundu, akawa anamimina vitu kama damu, akawa anamimina kwenye maji yote, kuanzia kwenye mito mpaka na bahari. Akasema maji haya yametiwa adhabu, na yeyote atakayeyatumia wakati wa adhabu yatamzuru. Ndipo nilipopiga magoti nikalia, nikasema, Bwana turehemu, ikiwa tumefika hapa. Mungu tunaomba rehema. Nikaanza kumwambia, mimi ndo nimesababisha iwe hivi, mimi ndo nimesababisha Watanzania watangaziwe hili jambo. Bwana, mimi kutokukusikia kwangu sawa sawa ndiko kumesababisha. Haleluya. Nikiwa nalia namna hiyo, nikastuka kwenye yale maono, nikaanza kuomboleza, nikaanza kutetemeka, huku moyoni mwangu ndani yake kuna bubujika. Wakati huo ninaona hii bendera inaungua, ndipo nilipoona tsunami lilipanda kutoka baharini, usawa wa bahari lilipanda juu, nusu ya mji mmoja wapo Tanzania ulifunikwa na maji. Haleluya. Juzi tukiwa kule Dar es Salaam niliwashuhudia, na hapa nitayashuhudia hivi hivi. Wakati tunaomba, niliona malaika ametoka mbinguni kwa kasi kama radi. Nikaona jiwe limeteremka, halafu limeanza kuyagusa maji namna hii. Alikuja akalishika lile jiwe akaliweka namna hiyo. Nikasikia ile sauti inasema, hilo jiwe ndilo lilikuwa linatupwa kwenye vilindi vya bahari ili tsunami iibuke kufunika mji. Sasa akasema, kwa kuwa mmekubali kusimama kuanza kulia hapa, jiwe hilo litashikiliwa mpaka kiwango chenu cha toba kitakapofika, ndipo litakapotoweshwa. Kwa hiyo halijaondolewa, liko vile vile. Kwa tukipunguza, yule malaika ana mikono yake inalegea. Tukikaza, ndipo mikono yake itakaza kulirudisha juu. Haleluya. Moyoni mwako unasikia nini? Unaposikia, si mimi tu nisemaye, wengi wasemao, wengi wafunuliwao. Wengine hawajapewa neema, hawajapata hiyo neema ya kusimama kama hivi tulivyosimama, lakini wamesikia na wamefunuliwa. Sisi tuliopewa neema ya kusikizishana haya maneno, mioyoni mwetu nini kimesimama kwa ajili ya nchi yetu? Nini kimesimama kwa ajili ya viongozi? Nini kimesimama kwa ajili ya rais wetu? Nini kimesimama? Sijui. Mungu, ninaomba hao watu Bwana wafunulie haya mambo. E Mungu, naweza nikasema lakini wasisikie, na wahurumie. Bwana, nakuomba, moyo wangu unatetemeka Bwana.
Bwana, nani atasimama? Nani atasimama? Mungu, na walilia wa Tanzania, na walilia. Utakwenda wapi sasa? Hata kama ukifanya kiburi, utakimbilia wapi? Utakimbilia wapi sasa? Nani ataukwepa mkono wa Bwana? Mkono wa Bwana unataka kuwa mzito juu ya nchi, kama ambavyo mkono wa Bwana ulikuwa mzito juu ya Wafilisti waliochukua sanduku la agano. Mkono wake ulikuwa mzito. Nani ataweza kuubeba huu mkono? Tuuzuieni, tuuzuieni. Ingaliko neema ya majira yake. Huruma za Mungu bado zinapita kwenye mioyo yenu. Uzuieni. Mungu, ninajua umekasirika, ni kweli kabisa, lakini kutusikizisha namna hii, bado sauti ya neema ya kutuita wanangu bado ipo. Naomba mioyo ya watu hawa ipe nafasi nyingine. Hata kama walikuwa hawajui namna ya kusema na kunena, lakini ijapokuwa sisi Bwana ni wajinga kiasi gani, umesema hatutapotea, basi tuokoe kwa ujinga huo, ili nchi hii iweze kuyashuhudia matendo uliyoyanena tangu zamani. Kwa sababu hata Yesu ukiangamiza hayupo atakayeshuhudia Tanzania kwamba imebeba wokovu, bali tukibaki sisi ndo tutashuhudia kwamba Tanzania ilipewa dhamana. Bwana, hiyo roho ya neema ikafunike roho za watu, ili Bwana usije ukajuta kama wakati wa Nuhu. Ni kweli ghadhabu yako ilikuja juu ya dunia nzima, lakini Bwana ulipomaliza kuangamiza, moyo wako ulijuta na kuomba na kukusihi kwa ajili ya nchi, hata kama watu walioko ndani yake hawajakujua kiasi gani, lakini Bwana roho za watu walio nyikani bado wapo. Mungu, Roho Mtakatifu, ni kweli kabisa heshima yako haipo, lakini naomba uirudishe tena. Basi hawa wamekusikia, wafanye na wandugu zao wawasikizishe. Mungu, piga hesabu, ikiwa uliweza kusamini kuharibu vitu vya merikebu alimokuwamo Yona, lengo mpate Yona. Naomba Roho Mtakatifu, pita juu yao, pita juu yao. Mzigo wa dhambi na hatia ndani yao ni mkubwa, hawataweza kujieleza. Sisi Bwana ni watuhumiwa, lakini tunaomba usiketi kwenye kiti cha hukumu kuhukumu. Tunaomba uendelee kuketi kwenye kiti cha rehema ili tuweze kupata rehema nchi. Hatukujua, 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 hatukujua. Mungu, ndugu zetu Israeli wanakujua sawa sawa, lakini sisi hatujawahi kukujua.
Ikiwa walio mzabibu wa asili ya Bwana haukuwa na huruma katikati ya uovu, itakuwaje sisi tulio mzabibu mwitu e Bwana, tuliopandikizwa kwa damu? E Mungu, hiyo damu bado inanena kwa ajili ya kuhurumiwa. Bado e Bwana, hiyo damu haijageuka kwa ajili ya hukumu, bado imesimama kwa ajili ya toba. E Bwana, hiyo damu naiomba kwa ajili yako e Bwana, huwa msalaba ukasirike juu ya nchi. Hiyo damu yako e Mungu ikaanguke kila mahali, ili e Bwana neno hili e Mungu ukalisikizisha ndani ya watu, ukalisikizisha ndani ya watumishi. E Bwana, ninaomba hiyo hofu wakapata kukujua, maana hakuna yeyote aogopaye wala kusimama mbele zako akisema kwamba Bwana akisema amesema. E Mungu, ninaomba kibali kwa ajili ya Tanzania tena, hata kama imekataliwa, lakini e Mungu moyoni mwako bado hujaikataa. Mungu, Mungu, ninaomba, ninaomba, ninaomba e Mungu, hata kama hatujui kuomba, basi machozi yetu yakawe sadaka. Hata kama hatujui kukushawishi Bwana, kulia kwetu, machozi yetu yamebeba sauti ya maombolezo kwa ajili ya nchi. Sauti za machozi e Bwana zimebeba maombolezo kwa ajili ya rais. E Bwana, sauti za machozi ndani ya watu zimebeba maombolezo kwa ajili ya nafasi zilizoko. Mungu, ninaomba rehema zako zipite. Amsha mioyo yao, amsha mioyo ya Watanzania, amsha mioyo ya Watanzania. Hii chuki imetoka wapi? Sikia Tanzania, haukuwahi kuzaliwa namna hii. Hii hali umeitoa wapi? Hali ya kulipizana umeitoa wapi? Serikali inaingia kwenye gharama kubwa kuhakikisha uovu unaondoka. Kanisa sisi tumenyamaza na tukinyosha mikono kuhukumu. E Bwana, hesabu yake imekuwa kubwa, imetukulia. Mungu, tumekuwa na uhaya ya uso, mioyo yetu e Bwana na aibu. Ninaomba kibali hicho kipite ndani yao ili waweze kukubaliwa. Ramu Riko Rimosa Rimo Rikis Ramos Rabosa Ripo Rikasa Namandabosi Rabasa. Tanzania umepoteza ladha ya utukufu. Tanzania umepoteza mvuto kwa Bwana. Rejea tena, ingaliko majira ya kuvutwa na Bwana, ingaliko majira ya kushawishiwa na Bwana, ingaliko majira ya kuitwa na mbingu, bado zinakuita. Umependwa, msikie Bwana, usifanye moyo mgumu. Hayupo aliyesimama akashinda mbele yake. Kila aliyesimama Bwana alishinda. Bwana, tunapaswa kushinda kwa neema yako. Mungu, ninaomba, ninasogeza Bwana mioyo ya Watanzania mahali tulipo hapa. Na Mungu, kaivute kwenye madhabahu yako iliyo hai Mungu. Watanzania, kanisa, mmemtukana Yesu kwa sababu ulipomdafikiria, ulipomkasirikia rais wako, ukamtukana aliyemweka. Yeye hakujiweka kwenye kiti wala hakuomba, na alishangaa amewekwa. Yesu amemweka kwa mapenzi yake, lakini umeyakataa wala kumshukuru. Biblia inasema shukrani kwa kila jambo, lakini tumekuwa wanung'unikaji,
Tumemnung'unikia Bwana. Yesu amejuta, amejuta. Yesu anajuta, anajuta.
Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, mioyo yetu imechafuka. Roho Mtakatifu, mioyo yetu imekuwa na chuki. Roho Mtakatifu, tumewafundisha wana wetu chuki. Roho Mtakatifu, tumewafundisha watu wa nchi chuki.
Sisi ndio tutengenezao upendo, upendo tumeuondoa. Sisi ndio tutengenezao amani, hiyo amani tumeiondoa. Sisi ndio tutengenezao umoja, huo umoja umeondoka. Tazama ndoa zinavyovunjika. Ee Bwana, wanaoana jioni, usiku wanaachana. Roho hii imetoka wapi? Ee Bwana, naomba hii roho ikaondolewe ili ufalme wako ukapate kuthibitika. Mungu, katika jina la Yesu, bado tunakuhitaji Bwana. Wanawake wamekuwa na uchungu, wa baba wamekuwa na uchungu, watoto wamechukia wazazi wao, hawatakusamehe, wamewalaani mfalme, wamelaani nchi yao. Mungu, ninaomba hiyo rehema ikapita Bwana, ikasikia hii ardhi kwamba Bwana umetangaza hukumu, lakini hiyo hukumu bado haijathibitika.
Mungu, katikati ya ghadhabu unatangaza rehema. Katikati ya ghadhabu, tazama e Bwana, kwa sababu wanawake wamenyamaza, hakuna wanawake mastazi wale waombolezao.
Kila mtu amekasirika, kila mtu amegairi. Bwana, umewatia adhabu kubwa, adhabu yao imekuwa kubwa. Wababa wamekuwa na adhabu kubwa, wanajuta kwa wake zao, ni kwa sababu ya adhabu. Ninaondoa Bwana, hiyo rehema ikapite, hiyo adhabu iondolewe, roho ya neema irejee, roho ya huruma irejee, roho ya neema irejee. Mungu uliye hai, ikasamini Bwana, maana umetuagiza tuweze kusaminiana na kupendana Bwana, bila kuangalia desturi na dini zetu. Mungu, tunaomba kila aliyoko kwenye nchi, walioko wageni wakapata kujua yuko Mungu wa Israeli aabudiwaye Tanzania, ili hiyo Tanzania ikabebe sifa ya jina lako na utukufu.
Naomba kupatanisha nafsi zao tena. Ninaomba kupatanisha nafsi zao e Bwana, nafsi za watumishi wako mahali popote walipo.
Hata kama Mungu wachungaji wako umewasomesha mambo haya yajatia moyoni, usikasirike tena. E Bwana, amsha nia zao, amsha nia zao, amsha nia zao, nia za maaskofu ziamshe tena, maana ndio wanajua siri hii, wanaijua siri hii. Bwana, amsha nia ili wakapate kuisemesha nchi, wakapate kuisemesha nchi. Ninawaombea Bwana wachungaji wa nchi hii, ninawaombea Bwana wachungaji wa mji huu, ninawaombea Bwana maaskofu wa mji huu. E Mungu, wasikizishe, wakawa na mzigo, mzigo wa ajili ya taifa, wakawa na mzigo kwa ajili ya watu walioko ndani. Mungu, katika jina la Yesu.
Mungu, tulipoingia kwenye matumbo ya mama zetu tulipungua kukusikia.
Tulipoingia kwenye mwili wa nafsi tulipungua kukusikia. E Bwana, katika kusikia kwetu kumepungua, adhabu imeongezeka, Uovu umeongezeka. E Bwana, kama Habili angekuweko, yamkini dunia isingeangamizwa. Bwana, kama Lutu angesimama sawa sawa, e Mungu, Sodoma isingeangamia. Tunaomba e Bwana, kama ambavyo haukuihurumia Sodoma na Gomora, ndivyo unaweza ukaisihurumie Tanzania. Lakini tunaomba rehema zako zipate kuwepo tena, roho ya neema ipate kuwepo tena, e Mungu, katika jina la Yesu.
Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba.
Ninaona wingu jeupe. Yesu anasikia, anasikia sauti, anasikia, anauliza mnataka nini? Anauliza mnataka nini? Anauliza mnataka nini? Anauliza mnataka nini? Kwa nini vilio Tanzania? Tanzania kuna nini? Tanzania kuna nini? Tanzania kuna nini?
E Mungu, kilio kimefika,
Kilio Tanzania, Tanzania inalia, Tanzania inalia, kila mahali inalia, inalia. E Bwana, sikia vilio vyao, hata kama maombi hayafiki. E Mungu, hata Waisraeli walipokulilia wakiwa Misri, pamoja na kukuasi, uliwasikia. E Bwana, kumbuka agano kwa ajili ya Tanzania, kumbuka agano kwa ajili ya Tanzania, kumbuka agano kwa ajili ya Tanzania. Baada ya Bwana, kuna vijana wenye nguvu, kuna wamama wenye nguvu, kuna wababa wenye nguvu. E Mungu, e Mungu Bwana, e Bwana, vipawa vyao, vipawa vyao, vipawa vyao.
Mungu umetupa zamana, umetupa zamana. Nisikieni, sikilizeni kidogo, sikilizeni kidogo, sikilizeni kidogo. Yesu anauliza mnalilia nini? Maana haoni kinachowakilisha nchi. Bendera ya nchi iko wapi? Ishikiliwe na watu hapa
ili kuiwakilisha Tanzania. Muonyeshe mnalia kwa ajili ya Tanzania. Bwana yupo tayari kusikia, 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 Bwana yupo tayari kusikia.
Mungu nakuomba, ninakuomba e Bwana,
tazama wanawake hawa wana ishara ya kwamba nchi yao imepata shida, nchi yao imepata shida. E Mungu, angalia hicho kilio e Bwana kinaelekea nchi. E Bwana, huruma zako, hiyo damu yako ikapita e Bwana kwenye hiyo bendera, ikapita hiyo damu yako, itakase uovu, iondoe dhambi, iondoe adhabu, iondoe Bwana. Ninaomba kwa ajili ya Tanzania, ninaomba kwa ajili ya watu wake, ninaomba kwa ajili ya maziwa na bahari. E Bwana, takasa maji yake, fufua uchumi wake katika jina la Yesu. E Mungu aliye hai, ninaomba sasa katika jina la Yesu, utukufu wako ukapita tena juu ya bendera hii, huwa utukufu ukapita tena juu ya nchi hii, ili wapate kujua kwamba e Bwana umesimama kwa ajili ya Tanzania.
Rabosika
Ramandabo Rika Resika Ramosa Rabo Reka Ramosa Ramanda Rekamo Rabosika Rakabo Ramo Resa Reke Rimo Reka Rimo Rasa. Sikia kanisa, Bwana wa majeshi amesimama, anahitaji rehema, anahitaji rehema, anahitaji rehema, anahitaji rehema, anahitaji upendo, anahitaji msamaha.
Mungu, ninaomba, ninaomba Bwana, ninaomba Yesu, ninaomba e Bwana, ninaomba e Bwana, ninawalilia watu wa nchi, hata kama hawakujui. Bwana Yesu rehemu, Bwana Yesu rehemu, rehemu.
Iboko ya bahasaka ya babo ripoko iboko ya ndaya mama toribo yenderere ibo saka ya bo yanda ya ma ribo ribo santa ya mo inda ya mama sia ya karabo ya masaka ya baba babo konsanta ya mahasaka ya babo riboko ya masakanta ya mo ya baba babo inda ya mo ya ba ribo. Tumejileta Baba, tumejileta.
Ole wako, ghadhabu inakuja. Ole wako, ewe nchi